Wenye hali duni, ukisema amlipe mwanasheria amtetee ile kesi ili yakamilike. Na si hivyo tu, tunaiomba serikali iboreshe sheria. Huyu mtu akikamatwa asiachiliwe, asiwe na dhamana. Kinachoipa nguvu lile sale ni kwa sababu mtu yule aliyetenda kitendo anaenda na sale na fedha na magoti, machozi, na swala lile ni kwa mjomba au kaka, linakwisha. Lakini mtu huyu akiwa ameshikiliwa kabisa kisheria, haitawezekana mambo ya kuvurugika huku chini.
Mjue kabisa kwenye kata zenu kuna polisi kata ambao ni wakaguzi na pia ni watu wa dawati. Mimi ni mtu wa dawati wilaya, lakini niko polisi kata Kiusa. Kwa hiyo msiogope, ukiona kituo cha polisi ni mbali, kwenye kata yako kuna polisi kata ambaye ni mkaguzi wa polisi. Kwa hiyo naomba wananchi walielewe hilo kwamba tunapokuwa katika kata zetu kuna mahali pa kupeleka malalamiko yetu, na vikitokea vikao vyovyote vile vya kwenye kata tushiriki.
Mimi nadhani mengi nilikuwa nataka kuongea mwenzangu ameongea, kwa sababu tuko kwenye idara moja. Lakini mimi kuna moja ambalo nikiondoka hapa bila kuliongea nitaumia kwenye roho yangu. Tunaogombana ni watu wazima, baba na mama, lakini mtoto huyu anakuja kupewa adhabu. Pale inapotokea sasa watu hao wanafika ustawi wa jamii, baba na mama, tunasuluhisha ile migogoro katika hiyo familia. Unakuta kuna watoto, baba anataka watoto, mama naye anataka watoto, lakini mwisho wa siku mama anajikuta kwamba yeye hana uwezo wa kukaa na wale watoto. Anakwambia mimi sasa nifanyeje? Sina kazi, siwezi kusomesha watoto, bora watoto hao waende kwa baba yao. Utakuta watoto wengine pale ni wa kike na ni wadogo, na wakati mwingine watoto hao wanageuzwa kuwa wake. Kwa hiyo sasa, jamani, kina mama, unapogombana bora uondoke na watoto wako, watoto hao ukawalee, wale chochote unachokula wewe, lakini pambana na watoto